Ebana, baada ya kuwepo na story juu ya Mama Dangote kuonyesha ubaguzi wa wazi sasa hivi baada ya Zari the Boss Lady kuonekana hapa Tanzania na kushindwa kufika nyumbani kwake. Lakini pia kitu kingine ni kwamba imeonekana kama Zari the Boss Lady sasa hivi amekuwa hataki kabisa kuwaleta wajukuu zake nyumbani kwa Diamond Platnumz au nyumbani kwa bibi yao mwenyewe kabisa, sasa mwenyewe wajukuu zake. Na ni story ambazo ziko chini chini huko, ukikutana na watu ambao wapo karibu na familia ya Diamond Platnumz kwamba hivi ni vitu ambavyo vipo lakini bado havijaamua kuwa hadharani. Lakini sisi hapa tumeona hakuna namna, inabidi tukufikishie kwa sababu bi mkubwa anaonyesha ubaguzi wa wazi kupitia pia maoni ya raia wema hapo down. Tutakutana na raia wengi ukipita kwenye pages tofauti tofauti ambazo bi mkubwa amekuwa akiposti. Mjukuu wake huyu hapa anaitwa Taraji. Huyu ni mjukuu wake ambaye ni mtoto wa Esma Khan, mtoto wake wa kike huyu hapa, dada yake na Diamond Platnumz. Sasa Watanzania wengi nafikiri au mashabiki wengi wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz huwa wanaenjoy sana pale ambapo wanaona bi mkubwa akimposti Tiffah ama akimposti Nillan. Na kulikuwa na tabia ambayo mama yake Diamond Platnumz alikuwa nayo, mfano pale ambapo Zari the Boss Lady alikuwa akimposti Tiffah Dangote anafanya kitu chochote, yeye pia alikuwa anashare kwenye ukurasa wake wa Instagram kama bibi. Japokuwa mimi naweza nikasema ana mtihani mkubwa sana kwa sababu ya tabia au namna ambavyo Diamond Platnumz ameweza kufanya kwenye namna ya kupata watoto hao, kwa sababu amezaa na wanawake tofauti tofauti na wanawake hawa wote ni celebrity. Yani kwa Tanasha Donna pale Kenya, ukirudi kwa Hamisa Mobetto hapa Tanzania, lakini pia bila kusahau kwa Zari the Boss Lady ambaye amezaa naye watoto wawili. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kimekuwa kinaleta maneno sana hapa katikati. That's why nimekuambia pia kupitia watu wa karibu ya na familia ya Diamond Platnumz ambao wanapata bahati pia ya kukutana hata na Mama Dangote mwenyewe, wanaona kwamba bi mkubwa hajafurahishwa na hiki kitu. Unajua juzi kati baada ya Zari the Boss Lady kutoa hapa TZA Tanzania, kuna maswali ambayo aliulizwa pale airport, ikiwepo juu ya yeye kuto kuonana na bi mkubwa wake Diamond Platnumz, mkwe wake huyu ambaye waliishi kwa upendo muda mrefu, tunafahamu hivyo. Lakini Zari akasema hana sababu ya kufika huko. Ni mara mbili amekuja Tanzania lakini hajaenda nyumbani kwa kina Diamond Platnumz, lakini pia hajaonyesha picha yoyote kwamba aliweza kukutana nao au vipi, japokuwa yeye mwenyewe aliweza kutujaza kwamba haoni ulazima wa kufanya hivyo, eti kila anapokutana na mama yake Diamond Platnumz basi aweze kushare video au kuposti. Lakini taarifa ambazo ziko hapa chini chini bwana, wenyewe wanasema za ndani, inadaiwa kwamba Zari si kweli hakuweza kuwasiliana na mama yake Diamond Platnumz wala hakuonana naye. Bi mkubwa mwenyewe alishtukia tu kumuona yuko Tanzania. Sasa ni kama tu niulize labda swali, kitu ambacho kimekuwa kinawachanganya watu wengi kwamba wewe una mkweo, haijalishi labda mmezaa watoto tu, unaishi sehemu yako yoyote, maybe unaishi Mwanza, na kama mkwe unasikia kwamba yule mwanamke ambaye amezaa na mtoto wako amekuja Mwanza na hamjawahi kugombana, mkopisi. Baada ya kufika hapo Mwanza anashindwa hata kukusalimia wala kukujulisha kwamba mama, mimi niko kwenye mji wako, maybe nitakuja kukusalimia na vitu vingine kama hizo hapo. Si kwa nia mbaya. Kwa hiyo bi mkubwa huenda mpaniki kwa sababu Zari kutokea South Africa mpaka Dar es Salaam ni mbali kidogo, na kushindwa kabisa kumwambia mama I'm here, naweza nikazungumza na wewe ama tusionane, yote yanawezekana. Sasa bi mkubwa sasa hivi kitu anachokifanya si kwamba anamkomoa Chibu, lakini kama mama ameona anawe, kwa sababu labda anaonekana anajipendekeza sana. Unaona kuna video ambazo amekuwa akiposti Zari the Boss Lady ama Tiffah mwenyewe kwenye ukurasa wake, na sisi tumekuwa tukishare hapa. Mfano juzi tulisogeza video ya Tiffah Dangote ambayo ilikuwa inamuonyesha akicheza, na ni miongoni mwa video kali ambazo bi mkubwa mama yake Diamond Platnumz huwa anapenda sana kuziposti sana sana. Sasa na mashabiki wengi huwa wanapenda vile Tiffah anavyofanya. Yaani ilikuwa ni video ambazo anapenda sana kuziposti, lakini sasa hivi hajaribu wala hafanyi hivyo hata kidogo. Basi amekuwa anamposti tu huyu mjukuu wa Esma Khan anaitwa Taraji. Watu ndio wanaamini kwamba basi bi mkubwa ameona sio kesi, ngoja nibaki na mjukuu wangu huyu hapa ambaye niko naye karibu, kwa sababu haya mengine ni maybe naonekana anachoboka sana bwana. Hatuna taarifa zaidi kama kuna ugomvi wowote kati ya Diamond Platnumz na Zari ama na bi mkubwa mwenyewe kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea, lakini bi mkubwa anaonyesha dalili zote za kutokupendezewa sasa hivi na malezi ama namna ambavyo Zari the Boss Lady anafanya, kushindwa pia kufika nyumbani kwake na vitu kama hizo hapo. Unaitizama Hot Chamber. Mimi ni kazeni wako naitwa Samba. Maana yangu ya nijuze nikujuze, naomba uniandikie ujumbe wako Kupitia sehemu ya maoni hapo down niende nao sawa, mimi nitafahamu pia ni na wewe ni kitu gani ambacho unakifikiria mpaka sasa hivi. Unaitizama Hot Chamber that I told you before. Shout out kibao pia kwa kwao ambao umekuwa na sisi muda wote. Twende sawa and here we go.